Yangu hii sio kwa ajili yangu. Ni kwa ajili ya shemeji yako bwana.
Ah, okay. Ah, unaenda kuonga.
Ah, sio
Okay, basi hamna shida. Kuna simu ambazo zinafanya poa saizi sokoni, na hasa ukiangalia kama ni simu ya mtoto wa kike, tuna brand labda kampuni ya Samsung ambayo ni Samsung S10 5G, lakini tuna toleo jipya pia la kampuni ya Samsung ambayo ni hii.
Ndio.
Lakini pia tuna simu za Google Pixel ambazo hizi ni zile tunasema ni used from Dubai, ambazo sasa zote zinakuwa ni the best kwenye upande wa kamera, na anapojitoa picha basi inaonekana poa.
Ndio.
Sasa sijajua ni zipi kati ya hizi, lakini pia kuna Infinix, kuna Tecno na matoleo mengine.
Unajua ndugu yangu, mimi mgeni kidogo na simu zao ndugu zetu. Ingekuwa ni mimi ni sawa.
Okay.
Ndio maana nimekushirikisha kwa sio kwa ajili ya mimi.
Ah, okay, sawa sawa.
Labda ungechagua simu ambayo kidogo nadhani nikirudi hapo nyumbani watanifurahia.
Sasa eh, sasa hapa kwa mtoto wa kike kama unavyoangalia watoto wa kike pia hawapendi simu kubwa kama wanavyoziona hizi. Hizi ni kubwa kwa mtoto wa kike na kwa sio poa kwenye kushika. Lakini anaweza akachagua pia Google Pixel kama unavyoiona hii na ikawa ni rafiki kwake. Lakini zote zina uwiana kwenye maana ya upande wa kamera, zinafanya poa.
Maana najua na hao wenzetu wanapenda sana nani.
Kamera yani sahihi, kwa sababu si kuna Snapchat, kuna TikTok. Kwa nadhani ili naye apendeze afurahie, basi naweza kumwangalizia kati ya hizi pixel mbili ambayo inaweza kuwa ni rafiki kwake pia.
Sawa ndugu yangu, sasa tufanye kitu kimoja ambacho wewe ni mshikaji wangu.
Yes.
Hii kazi naomba nikupe wewe. Ila usiniangushe, nichagulie simu moja tu ambayo nikimpa shemeji yako.
Ah, okay. Sasa kwa hapa pia tunapata pia kujua watoto wa kike rangi nyeusi sio favorite kwao.
Itakuwa nzuri sana.
Nadhani pia moja kwa moja tunataka kumchukulia Google Pixel ambayo ni hii ambayo ni Google Pixel 3a, kwa maana ya kwamba tunampa hii kwa maana ya condition ya rangi pia, na watoto wa kike wanapenda rangi ambazo kidogo zinawavutia wao, ambapo akipata hii akipata na cover inakuwa ni unyama, lakini akipata nyeusi cover inakuwa ni tofauti kidogo, ataweza kufurahia. Nadhani Pixel 3a inaweza kumfaa. Sijui kwako kama umempenda rangi hii pia.
Sasa ndio maana nimekupa nani, kwa hiyo kazi ifanye wewe.
Okay, nadhani hii moja kwa moja inakuwa imepitishwa na mamlaka.
Aha, sawa.
Ndio.
Basi fanya na cover. Alafu hiyo bei gani?
Ya, okay. Sasa kwa hii Google Pixel kwa msimu huu sisi tunaiuza 280,000, ambapo sasa hapo tunaweza tukakupa ofa ya protector cover moja kwa maana ya mteja, tukakupa ofa ya protector, lakini unapochukua simu kama hii wewe utanunulia nini? Utanunulia cover tu.
Bah, kumbe mpaka ofa imekuja msimu mzuri sana.
Ya, okay, nashukuru.
Basi fanya hivyo.
Ah, okay, basi nashukuru sana ndugu.
Moja sana sasa. Wala usijali ndugu yangu.
Haina noma, hapa ndo Mapembe Phone, uuzaji wa simu na accessories zake, vifaa vyake, laptop kwa bei poa, glass protector na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na electronic, basi unavipata dukani kwetu.
Wala usijali ndugu yangu.
Once again bwana.
Pamoja sana, usijali.
Fumbo ni kama usiku wa giza.
Mambo
Karibu my dear. Jamani wow.
vipi?
Safi vipi?
Shoga yangu wewe naye umenisusa.
Jamani. Jamani, si unajua tena hivyo mambo mengi nikiwa hapa kazini busy busy nini? Si unajua tena.
Na
Jamani. Ila karibu jamani, nimefurahi.
asante.
Si nataka nikufanyaje? Si nikufanye la dread au fanyaje?
Ah, sikia mimi hapa
Au unafanya makeup? Si unafanya nini?
baadaye. Sikiliza sasa. Baadaye nataka niende kwenye shughuli kule mtafani hivi. Sasa hapa issue ilionileta, nataka hizi nyusi zangu naona zimekaa kama vibaya hivi, unitengeneze tengeneze then niende.
Ila halina shida, karibu basi.
Asante my dear.
Sasa shoga yangu, ungefanya hata makeup.
Bwana mimi nina haraka, hiyo makeup hata sihitaji kwa kweli.
Kwani inachukua muda? Si dakika ngapi tu inakuwa tayari.
Muda umeenda shoga yangu, afu shughuli yenyewe wamenishtukiza tu. Bora wangenipanga toka mapema. Alafu na mimi ninavyopenda shughuli, sitaki hata kuikosa.
Ndio hiyo sasa, haichukui muda. Kwa ungependeza hapo, unaenda huko umewaka.
Hapana, nitakuja kesho.
Ehe.
Nataka uje unitengeneze chunusi zote hizi.
Haya. Labda kweli hiyo kesho uje.
Nitakuja mimi naye tena jamani. Mpaka uniamini.
Wow. Na siku hizi unakuwa na mambo mengi ndio maana.
Ndugu yangu ndo ukubwa huo. Majukumu mengi.
Sema nini my dear?
Naam.
Unafahamu yule rafiki yangu Sophie?
Sophie. Ah, yule shoga yako yule.
Umempata eh?
Namjua kafanya nini?
Jamani. Yaani, unajua ana tabia fulani hivi za zamani kumbe alikuwa hata hajaacha.
Tabia gani shoga yangu?
Yaani zamani alikuwa ni muhuni, yaani Yaani saizi ameolewa lakini kumbe tabia zile hata hajaziacha. Sasa mimi inaniuma ujue.
Mbona kama umbea ni mtamu hivyo shoga yangu, nipe kwanza.
Ni umbea tena mwenzako ujue linaniuma, wewe unachukulia poa hivi.
Asa hapo kinachokuuma ni nini yani?
Yule ni rafiki yangu ila sitaki kuzungumzia mambo ambayo kunikuta mimi. So sipendi yale mambo ambayo anayafanya, natamani ayaache.
Sikia ngombe kitu shoga yangu. Wewe kwako tu wenyewe anakushinda, haya mwenzio utayaweza wewe.
Jamani, nimeshakwambia yule ni rafiki yangu. So sipendi yale mambo mabaya anayoyafanya. Natamani ayaache. Ameshapata mume, so natamani atulie na mume wake.
Sikia nikwambie kitu, maisha sasa hivi hakuna mwanaume ukaa utatulia naye. Alafu kitu kingine shoga yangu, wewe hujui yule anachiti kwa sababu gani? Maybe mume wake amlizishi, yani sijui mume wake, yani atakuwa na sababu zake bana.
Maana mimi natamani yaani atulie na ndoa yake jamani.
Bana.
Hata sijui namsaidia. Ujue inaniuma, yule ni rafiki yangu jamani.
Sikia nikwambie kitu, wewe fuata maisha yako. Kwani lazima ukae unamfikiria mtu? Au kuna faida unapata mwenzangu ukiwa unakaa una muda wote sijui ni nini, muache, si mtu mzima yule naye ana maamuzi yake.
Unachukulia poa, mimi mwenzako inaniuma, mbona uelewi? Yaani natamani tu nimsaidie, hata sijui namsaidiaje.
Yaani hadi unatia huruma.
Yaani ndio hivyo, nimejaribu kuongea naye lakini hata ameisha tu kunishushua hata hajanielewa.
Lakini shoga yangu, unajua sometimes mwenyewe huwaga nafikiria, natamanigi nipate mwanaume nitulie naye, maana unajua kuolewa bahati. Wengine hapo tunaisha tunazurura leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Hamna hata mwanaume useme ana malengo tena na wewe, lakini unaweza kupata bahati kama hiyo.
Sasa ndio hivyo amepata bahati kama, lakini hata hajabadilika, yani mambo yake bado anaendelea nayo hivyo hivyo.
Kwani wewe umejaribu kukaa naye kuongea naye?
Yaani nimemuita tumeongea naye lakini hata hajanielewa. Kwa hata sielewi namsaidiaje.
Sasa shoga yangu, mimi ni yule na mudu yule, naweza nikakusaidia, lakini issue inakuja ni hivi, mimi yule pale sina mazoea naye.
Eti.
Amuonaga onaga, yani namjua hivyo tu kwa sababu ni shoga yako. Sina mazoea naye.
Lakini naamini kama ukienda ukamfuata ukaongea naye atakuelewa.
Nafanya kwa ajili yako.
Jamani, nakuomba nitafurahi.
Sio kwamba yani mimi ndo yani nafanya kwa ajili yako kwa sababu wewe ni shoga yangu.
Fanya hivyo my dear, fanya hivyo basi.
Haya bana, wewe nimalizie mimi niondoke zangu maana ninachelewa, kuna watu wananisubiria huko mimi.
Okay, ngoja tumalizie basi. Kujitahidi basi, utafute muda ukaongea naye my dear.
Hilo limeisha, niachie mimi, wewe niamini. Yule namuweza kabisa.
Nakuaminia my dear, sio fanya hivyo.
Usijali, na wewe kuwa na amani tu.
Nitakuwa na amani endapo atabadilika sasa.
Wewe hilo niachie mimi, kwani uniamini? Yaani mimi nikishaamua jambo langu lazima litimie.
Kwa ndo jitahidi my dear, umfuate.
Kesho tu mimi hapa. Nishatoka kwenye shughuli leo, kesho mapema namtafuta.
Nitashukuru.
Hata usijali.
Maanake inaniuma sana, inaniuma sana.
Kuwa na amani bwana.
Hapo je, unajiona au nipunguze tena?
Hamna shoga yangu, hivi hivi nimependeza, nimedamshi mwenyewe.
Sema nipunguze macho.
Hamna bwana, nimedamshi mwenyewe hapa.
Damshi mimi nashukuru.
Haya shoga yangu, ngoja mimi niende zangu maana.
Haya bwana, poa.
Haya.
Na umedamshi mwenyewe.
Wewe nimependeza. Wewe umenipatia.
Sina tena.
Haya bwana, mimi.
Fumbo ni kama usiku wa giza.
Umefungwaje?
Jamani hii sare.
Wewe mtoto ona anatoka mtoto.
Kidogo mbele king.
Kona zete kingi wewe.
Inje kibidi tu. Hivi. Sasa unafikiri Baba John usifungwe bawi?
Fukuza kwanza huyo. Fukuza, atafukuzaje nini?
Anafungwa Baba John bana.
1 2 3 4.
Fukuza, fukuza nini? Fukuza kwanza huyo hapa.
Toa king, toa king, rudisha kwenye chumba
Hapo enda bei.
Ngoja kwanza, yani hapa nikishamtoa moja tayari hawezi kujisumbua.
cha pili.
Hai bajoni nimesikia nataka kumfukuza kwanza.
Imeisha hapo hapo, pale imeisha.
Ah, bado
Bado bana, mwache sogea.
Ngoja kwanza nimtoe kwanza na hii hapa.
Ah, basi. Haya, kula kula. Sio goli.
Ngoja kwanza nimtoe na hii hapa.
Wewe bajoni umechezaje hapo?
Toa king na hiyo kitu. Ile nje. Ya meja.
Goli gani bana?
Nenda kwa.
Sasa bajoni nenda.
Mstari huo.
Gani bana?
Hapo.
Ya meja haina msaada hiyo.
Haina msaada.
Kwani sina msaada?
Sasa hilo goli tu.
Mimi najua natoa sare.
Bwana.
Haili sare.
Wewe James, hawajatoka watu
Hiyo sawa.
Ili sare.
nije? Nani? Mwenye makoti? Na huyo hataweza kuteka.
Ka.
Tibia.
Hiyo msifungu hilo goli.
Mfungo mbele, ndio mfungo mbele.
Twende mjomba.
Unacheka eh? Tuate.
Hii hapo.
Ah, okay, ngoja tutembee na mguu wa kushoto.
Ah, kumbe unalijua jua twende.
Alijua jua eh? Sawa. Huyu humu.
Anakuletea madawa. Anakuletea madawa.
Tunatembea tu kushoto, tupeleke kushoto.
Hivi huyu umemtoa wapi huyu?
Asante. Ngoja tukukate kwanza, kwa tukate mbili za nini?
Chukua mbili hizo. Hizo hapo.
Kula mbili huwezi kupata ubunge wewe. Ah, tunaweka huko.
Hizi hapo.
Ukibeshi mzigo uende. Sawa.
Mtoto mdogo tu. Omba hizi, omba watoto hao.
Weka mtoto huyo hapa.
Sasa mapinduzi hapo.
Kula hapa.
Au sio? Unatengeneza mazingira ya bure.
Ah. Tunakwenda moja moja, si unajua ile?
Ah! Kula bwana, mambo kibao.
Tulia, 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 dawa ikuingie.
Leta mtoto. Leta mtoto, wa bure wa bure tu.
Ah, twende. Humu.
Leta.
Ah, naomba hapa.
Sasa naomba mfanye nini? Eh?
Isha kuisha habari yako, kuisha.
Wanaombaga hivyo.
Sasa unafanyaje? Wewe hapo unafanyaje sasa hapo unafanyaje?
Wanaombaga hivyo. Acha mtoto.
Unacheza wapi hapa sasa? Wapi? Acha kuonyesha. Unaonyesha utacheza hapo wewe. Utacheza hapa, leta mtoto huyu, mtoto wa marehemu.
Tu.
Tembea, tembea mwanao uende upate hata kingi.
Eh?
Tembea upate hata kingi.
Ndogo huko.
Sawa. Huyu humu.
Ishi ndogo tu.
Sasa utaingia wapi hapo? Hebu weka kitu vizuri kwanza.
Huyu hapa.
Ah, tushaingia kule.
Amlete huyu. Sasa ngoja nikupiga mahesabu kwanza. Hiyo math nimekuwa vizuri sana. Huyu mtoto huyu.
Oh, jamani, jamani huyu sasa nitakuwa asimame sasa. Mbona kama
Yangu hapa.
Ingia kwanza huko. Ingia. Leta humu.
ehe.
Nini unafanya nini?
Kwani wewe umeshacheza?
Sasa azu nini sasa? Ina maana hii hapa ukuona hii?
Unafanya nini?
Umeshacheza?
Sawa.
Ukuona hii?
Cheza.
Mimi na Diti.
Huyu humu huyu.
Mimi na Diti.
Mimi naingia tena chapu.
Ah, sasa
Naingia tena chapu tu.
Ah, sema nilaje?
hizo unacheza mwanangu.
Nilaje? Nilaje?
Acha tu.
Nilaje? Wapi sasa?
Watoto wadogo kama
Ah, ila tuchezaji, ila tuchezaji. Ila tuchezaji, unachezaje draft kama hili?
Umeshinda leo hapa.
Unachezaje draft kama hili?
Tulia msaidie.
Eh?
Ah, poa bwana. Kwani baya uko wapi?
Eh?
Unapiga sana kelele na wewe.
Sema huyu kasi kuna mfunga yote kaniotea.
Piga sana kelele.
Sasa Beka.
Nayo.
Beka. Wewe kuna vitu unavijua ila sio mama tu.
Ushanikuta ngoja kaa vizuri kwanza, kaa vizuri. Kaa kiume, kaa kiume kwanza.
Nikaa kiume.
Leo utaongea kwa wife.
Sema na kamchezo kagumu kagumu kidogo, lakini wewe leo nataka upate sare tu, sare tu.
Tulia uone hapa. Unaonea watoto wadogo na kila mmoja utamuonea eh.
Sasa sikia. Au nikikufunga tupangiane.
Tunapangiana nini?
Tunapangiana au unasemaje?
Tupangiane nini? Cheza hapo, mwanangu ushacheza hapo.
Unaogopa si ndio?
Cheza hapo.
Ah, wewe nakujazia ndani hapa.
Cheza moja maneno mengi.
Nakuweka humo.
Kinachukua kitu.
Cheza game, acha maneno, cheza game wewe. Vipi wewe? Wewe kunyoshia nyoshia watu vidole hapa.
Bwana kwa mapema yote hii. Unaanza hesabu.
Tulia wewe, mahesabu lazima. Mahesabu muhimu.
Mwanangu kwa mchezo mingine wewe uionaje? Nini sasa mbona fujo?
Tulia sasa. Hakuna mchezo mwingine, ndio mchezo sasa. Wanaume wote tunacheza mchezo huu.
Ina michezo mingine wewe uioni?
Acha dharau mwanangu. Kwa hiyo unataka mimi nikacheze mchezo ya kike sio?
Sasa sikiliza Beka. Wewe ndio unataka ucheze labda kombolela, fichama hizi ndio michezo yako.
Oh, chezeni chapu bwana.
Utacheza draft sasa hapa kuna nini hapa?
Cheza sasa hapo. Hiyo mchezo ya kike hiyo.
Kuna nini hapa?
Mimi sio kucheza nani, sio kucheza kombolela. Alafu watoto ndio wanacheza kombolela sasa. Unachezaje kombolela wewe?
Njoo. Njoo kwenye draft hapa.
Twende.
Sasa kuna nini hapa?
Njoo.
Draft si maisha hili.
Cheza game wewe. Cheza game. Limeisha unaongea ongea tu.
Uko wapi? Njoo kwenye draft hapa.
Umebeshi mzigo?
Tulia, sijagusa. Wewe usomi neno leo na vipi mwana?
Ah, ulilipia ada eh?
Manganyika sana.
Beka.
Njoo mkuu.
Cheza zamu yako. Mimi si nimecheza hii.
Eh.
Kuchanganyikiwa.
Cheza hapo, wewe vipi umeelewa au?
Ameshaanza.
Ndio wewe unasema ulipewa mke kwa ajili ya kucheza draft.
Anasemaje?
Tulia wewe, ile ilikuwa ni zawadi hiyo, tulia.
Wewe unafikiri mke jambo dogo eh?
Sio maembe, tulia.
Hayo na bado wewe si unasikia?
Kwa ni kufunga bwana.
Wewe si niko na bado wewe si wadogo draft.
Anakulisha unafikiria sana mwanangu, ndio maana
Ah, kwanza Fikiria hiyo sana.
Ina vile mtu wangapi wa sita. Watakuwa wameshalia wengi sana.
Mbona mpenzi wako aishi kulalamika?
Ah, basi haina shida basi. Bado sijapata ila na mimi nitapata tu.
Cheza game draft ndio mchezo wa wanaume. Wanaume wote wanacheza draft.
Nitapata wewe niombee tu jamaa. Ah, nitapata hata kwa kuwazima tawazima tu. Ah, asante sana. Kama mtapitia fresh. Aha, hiyo haina shida.
Sawa nini mwanangu?
Tutachukua nyumbani.
Huyo ameshinda mwanangu.
Toa hizi tuondoke bwana, imeshinda nini?
Oh, haina shida.
Toa game kama unataka kutoa game.
Nimekwambia ameshinda sasa natoaje hapo mwanangu? Mimi hapo ndo ameshinda sasa. Sasa hivi tuonane mwanangu.
Umekubali, si ndio? Ah, kwa elini.
Ah.
Tulia wewe, anacheza acheze mwanangu,
Beka beka.
Kwa elini, kwa elini.
anacheza acheze.
Unajua wewe unasusa sana michezo mwanangu. Kila nikicheza leo kuna michezo umalizi mwanangu.
Sasa tunatakiwa ucheze draft, unashtukia kuongea mwanangu. Alafu mimi nikikujibu unakasirika, unakasirika nini sasa?
Usiku wa giza,
Kama ufurahi si ufurahii wewe, unadhani kila mmoja afurahii na wewe.
Pangeni tena.
Utuseme sisi alafu wewe tusikuseme na wewe. Sasa nizingue bana.
fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo, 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 fumbo. Fumbo ni kama usiku wa giza. Fumbo,